Umedokeza kwamba Ummy Mwalimu kwamba ameahidi kumsaidia mama, na umefikia wapi na swala hilo?
Yeah. Yes. Bahati nzuri mi ni binti kutoka Tanga na familia yangu yote ni kutokea Tanga, mamangu na babangu pia. So ni binti kutoka Tanga, lakini pia Ummy Mwalimu ni kama mlezi wangu cause hata kipindi ambacho nilipata ajali ni mama ambaye aliweza kuwa mstari wa mbele kuweza kufuatilia swala langu la ajali, kuagiza niweze kufatwa, kupelekwa Muhimbili, tutizamwe hali zetu and all that. So namshukuru sana. So nilipata bahati ya kukutana naye, nikamwelezea swala la mamangu na akaniambia kwamba ni ataweza kunisaidia kuhusiana na mamangu. Kwa hiyo namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumuongoza aweze kulifikiria swala la mamangu na aendelee kulifuatilia swala la mamangu. Tira, hamna siku ambayo nitafurahi kama nitasimama na mamangu au mamangu atakuwa kama the way ambavyo I'll be proud kwamba niko na mama pembeni yangu. I'll be very,
Inshallah. Mungu ataliwezesha hilo. Mungu ataliwezesha.
I will be proud.
Nilikuuliza swala la mpenzi wako, lakini kama bado ulikuwa uko so emotional, haukuweza kukulinyaka, au labda ulilisikia lakini lilikupita kwa sababu bado ulikuwa uko so emotional.
Yeah. Yeah.
Na kiukweli ni hakuna mtu ambaye hajaweza kuona hisia zako kwa mamako, kwa sababu umekuwa ukimpost Instagram, umekuwa ukimpost Snapchat.
Yeah.
Unajua kwa jamii ya sasa hivi, kwa age yako, wengi wangekuwa wanaficha zile struggle wanazopitia, alafu wengi wangekuwa tu wanaonyesha yale mazuri ambayo watu wanapenda waone, lakini wewe umekuwa so open.
Yeah. Yeah. Tira mi nimeficha. Tira nimeficha kwa miaka karibia 8. Miaka ya umaarufu wangu maybe ni miaka 4
Ndio ukaanza kumuonyesha.
kumuonyesha mamangu.
Kwa hiyo kipindi tunakuja kwako Kinondoni ilikuwa hujamuonyesha.
Mamangu yuko nyumbani, lakini sometimes mi nimeanza kukaa mamangu almost miaka 3 nakaa naye.
Alikuwa hapa mjini ama yuko Tanga? Ulikuwa unakaa naye? Okay.
Nilikuwa nakaa naye lakini naogopa kwamba akienda on social media kuna muda ataongelewa vibaya, alafu mimi nitajisikia vibaya zaidi. Umeelewa? Lakini the end of the day ni maisha na binadamu tunapitia. The end of the day pia ugonjwa, matatizo ni kila mwanadamu anapitia. Unaelewa? And she's my mom. Sina mwingine. Sina mama mwingine. Kila mtu anamuonyesha mamake. Kila mtu anakuwa proud na mamake. I don't have any mother. Ningekuwa na mama mwingine ningemuonyesha mwingine, alafu yeye ningemhide kwa sababu maybe ili nisimtoe thamani yake labda. Lakini sina, ni yeye. That's why.
Tuongelee kwenye upande wako wa mahusiano.
Yeah.
Hii ni struggle ya life yako.
Yeah.
Kwenye upande wa mahusiano inakuaffect vipi wewe unapokuwa na mpenzi wako?
Kwanza kabisa ninapokuwa na mahusiano, cha kwanza kabisa. So hata mimi ninapoanza mahusiano na mtu lazima nimwambie kwamba I have my mom na siwezi kukaa naye mbali. Mamangu ni jukumu langu. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na mimi lazima ukubaliane kwamba mimi na mama yangu tuko hivi. Utaki, you go away.
Na kuna mpenzi ambaye ameshawahi kukuapproach alafu wewe ukamweleza ukweli kuhusu maisha yako na mzazi wako na akaondoka?
No. Sijawahi.
Kwa hiyo kila unayekuwa naye anakupenda.
No, sio kila niko naye. Bahati nzuri au mbaya mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya hivi papa nikaacha. No. For now niko break, lakini mahusiano ambayo niko nayo ni mwanaume ambaye nimekaa naye for the 4 years na ni mtu ambaye amemchukulia mamangu as ni mama yake, akamjali, akampenda, na mpaka leo akisikia chochote kuhusiana na mamangu anachukulia as his responsibility.
Luludiva na fans kule nje walitaka kujua mahusiano yake yamenyooka hivi au mbona kama unaficha ficha vitu na watu wanataka wamjue leo.
It's too complicated.
Kwa hiyo kuna breakups, makeups, breakup, makeups.
A lot.
Na huyu huyu the Songea guy. Maana inabidi tumpe jina la Songea guy, atupewe jina kamili.
Unajua Songea guy alikuwa anaishi Songea but ameshaondoka Songea.
Tutarajie ndoa anytime soon. Lulu anapenda mwanaume wa aina gani? Ange ndoto zake aolewe na mwanaume wa aina gani? Usiongee kwa ile ya kuwaza kwamba huyu ni Lulu Diva msanii.
No, no,
Ongea kama Lulu Diva ana moyo wa kupenda wa kawaida.
no, naongea kama Lulu, sio Lulu Diva. As Lulu napenda mwanaume ambaye ana imani ya Mungu, mwanaume ambaye anapenda familia yake. 'Cause najua kama anapenda familia yake it's very easy kupenda familia yangu. Lakini pia mwanaume ambaye atakuwa na hofu juu ya Mungu na neno la Mungu, ambaye atapenda dini. Pia napenda mwanaume ambaye atanielewa zaidi, atampenda Lulu kuliko Lulu Diva, atayajua mapungufu yangu na ya kuyapenda na kuyaheshimu, lakini pia na kuyarekebisha kwa kunielewa zaidi. Mwenye hofu, mwenye imani zaidi, atakayempenda mamake na kuniheshimu pia. Yeah.
Imetokea umefall in love kwa mwanaume ambaye ni ana dini ya Kikristo. Yaani umempenda alafu wewe Muislamu. Alafu sasa mamako hapa anakuambia Lulu, ume hustle na mimi muda mrefu sana. Leo hii nataka nikushuhudie ukiwa unaolewa. Alafu mwanaume anakuambia lazima uolewe ndoa ya Kikristo. Na wewe unampenda yani ile kabisa, ni kwa moyo wako wote uko tayari kufanya chochote. Na mamako anakuambia mimi nataka nisimame mwanangu kwenye sherehe yako nione ukiwa unaolewa ndoa ya Kiislamu mwanangu.
Come on, Tira. Why? Kwa nini unaniuliza vitu hivyo?
Ndio maisha yalivyo.
Sometimes it's hard, lakini I don't know pindi nitakapokutana na hiyo situation, kwa sababu huwezi kuongelea any situation kama hujakutana nayo. No, mi nasema kama vile ambavyo sijakutana nayo bado. So maybe naweza nika take it easy. Naweza nikasema tu no, I can't. Lakini kumbe ukiwa in huwezi kusema hivyo I can't. So for myself ni kwamba Tira, come on.
Sema.
Come on.
Unachagua nani? Chumba.
Au
Unachagua mama umehustle naye.
okay, mi ni Muslim na ningependa sana hata siku ambayo umauti wangu unanikuta niwepo katika dini yangu. Japokuwa kwamba mamangu anatamani sana niolewe na anatamani sana nimletee mjukuu.
Hiyo ni ndoto ya kila mzazi. Ni ndoto ya kila mzazi.
Yes. Lakini hajawahi kunichaguliaga dini wala kabila. Mamangu ananiambiaga popote pale ambapo mimi nahisi amani ipo na imani yangu ipo, basi ninastahili kuwepo. Hajawahi kuniambia mwanangu, ukiwepo kwenye Uislamu ndo kuna imani, au ukiwepo kwenye Ukristo ndo kuna imani. Aliniambia kwamba mwanangu, Mungu ni mmoja na tunaamini Mungu mmoja. Kwa hiyo imani yangu siku zote naamini kwamba Mungu wetu ni mmoja na tunaamini Mungu mmoja. So nikiwepo kwenye dini ya Kikristo ni sawa, namwamini Mungu wangu. Nikiwa katika dini ya Kiislamu pia namwamini Mungu mmoja pia. Yeah.
Kuna vijana wengi wanakuangalia kama Lulu Diva, Diva Divana. Wewe unasimama kwenye majukwaa makubwa, unasimama kwenye majukwaa ya ndani ya clubs na nini. Unakutana na wanaume wa aina tofauti, unaona vitu vingi, kuna relationship nyingi sana unakutana nazo. Na kuna vijana ambao wanakuangalia kama Lulu. Wewe unawaambia nini kuhusiana na mahusiano?
Mahusiano yana pande nyingi sana. Mahusiano yana mambo mengi sana. Sina hata cha kuambia, lakini kila mtu ana mtazamo wake katika mahusiano. Naweza nikaambia kitu ambacho hata wao hawapo katika huo mtazamo ambao mimi naamini.
Au nipo katika huo mtazamo ambao wao wanaona. Unaelewa? So mahusiano ni kitu ambacho kiko katika pande nyingi sana. So ni kujitambua na kujielewa na kujitathmini na kuelewa nini unataka. Mahusiano yanakupeleka pale ambapo unataka ni kutokana na wewe mwenendo wako na the way ambavyo unataka. Cha msingi ni kuamini, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu na maanisha, lakini pia ni kuwa mstahamilivu. Kila kitu kikiwa na uvumilivu ndani yake kinakuwa na baraka na heri.
The XO.